Uchaguzi wa Senegal ni uchaguzi ambao umetoa mafunzo makubwa sana kwa nchi zetu za Afrika Mashariki. Wameonyesha ni namna gani ambavyo wamekomaa kidemokrasia. Jumla ya wagombea 19 waligombea katika uchaguzi wa mwaka huu, na mgombea ambaye ameshinda ni mgombea kutoka chama cha upinzani ambao kihakika alikuwa ni mgombea binafsi kwa sababu chama chao kilikuwa kimefutwa. Yeye pamoja na mwenzake Ousmane Sonko wametoka jela siku 10 kabla ya uchaguzi na wameweza kushinda. Kwa hiyo somo kubwa hapo ni uwezo wa kujipanga na kuwa ni matumaini ya watu. Ndio somo kubwa ambalo tunalipata katika uchaguzi huu, kwamba sisi wanasiasa tunapofanya siasa ni lazima tubebe matumaini ya watu. Ukibeba matumaini ya watu, hata watawala wakiweka vikwazo vya namna gani, ni lazima utaweza kushinda tu.